Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, ila kubwa zaidi ni kwamba mashabiki wa Young Africans wanasubiria kuweza kushuhudia pambano la mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya awali. Hicho ndicho ambacho wengi wanakisubiria, licha ya kwamba kuna taarifa mbalimbali au vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na mchezo huo au kuhusiana na timu ya wananchi. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka au taarifa ambayo imeweza kuweza kutolewa. Hii ni kutokea CAF, lakini pia taarifa kutokea ndani ya uongozi wa timu ya wananchi, anaizungumzia Young Africans kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na ishu ya mashabiki ambayo imezungumziwa sana pia kwamba watacheza bila ya mashabiki, na hii ni kutokana na kanuni na taratibu ambazo zipo zimewekwa, masuala ya kuweza kujikinga na uviko 19. Sasa taarifa hii ni mpya, nitakufahamisha kile ambacho kimeweza kuweza kuelezwa au kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza uongozi wa klabu ya soka ya Yanga. Karibu sana, kama ni kwa mara ya kwanza au ni mgeni na umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe, na kwa kufanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamishana au kuweza kujua kipi ambacho kipo kwa hivi sasa. Baada ya misimu mingi hivi kupita, baada ya muda kitambo kidogo kuweza kupita, hatimaye Yanga sasa inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa CAF Champions League kwenye msimu huu wa 21-22. Taarifa ni nzuri sana kwa upande wa Yanga, ila taarifa ni mbaya kwamba ni kuhusiana kutokucheza mchezo bila ya kuwa na mashabiki. Ni taarifa ambayo kidogo imekuwa ikizungumziwa na mambo mengi sana yapo juu ya hii taarifa. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema vile, wengine wanasema uongozi unawachanganya watu, unavuruga mashabiki, wengine wanasema mashabiki wako sahihi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinavyoendelea. Sasa taarifa ambayo ameitoa, taarifa kwa umma, Yanga wameitoa hiyo taarifa, nitaisoma kama ambavyo wameiandika. Uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa taarifa kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wetu, kadhalika na kwa familia ya wapenda mchezo wa mpira wa miguu soka nchini kuwa imepokea taarifa za mashabiki kutokuruhusiwa kuhudhuria mchezo wetu dhidi na Rivers United kutoka nchini Nigeria siku ya Jumapili ambayo ni leo sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sababu ni kuwa Tanzania bado haijafikia viwango vya CAF juu ya protokali ya usimamizi wa ugonjwa wa uviko 19, masuala ya uviko 19. Kwa hiyo Tanzania bado haijafikia viwango vya CAF kuhusiana na namna ya kuweza kujikinga na hiyo uviko 19. Taarifa inaendelea kusema kwamba ifahamike kuwa klabu ilifanya jukumu lake la kutangaza viingilio kwa sababu kuu mbili. Mosi ni kuwa wenyeji wa mchezo kama huu wa kimataifa unaambatana na gharama za fedha ambazo moja ya njia ya kuweza kuzirejesha ni kwa wanachama, wapenzi na mashabiki kuhudhuria uwanjani. Pili ni imani yetu juu ya umuhimu wa mashabiki kuwa sehemu ya mchezo na pia kupata burudani ya kuona timu yao ikicheza. Ndivyo ambavyo wameainisha hizo sababu kwa nini uliweza kuweza kutoa viingilio au uliweza kuweza kutangaza viingilio. Anasema tumeipokea taarifa hii na tunapenda kuwasihi wanachama wetu, wapenzi na mashabiki kuwa watulivu na kufuatilia timu yao pendwa ikicheza katika runinga kwa kupitia washirika wetu Azam katika channel ya Azam Sports HD. Kwa hiyo rasmi pambano bwana, wananchi mtalishuhudia nyumbani kwenye TV zenu, kwenye screen zenu mtakuwa mkishuhudia kupitia Azam Sports HD pale. Na anasema tunaomba radhi kwa usumbufu wote ambao utakuwa umejitokeza kufuatia kuchelewa kutoka kwa taarifa ya mashabiki kuruhusiwa ama la, swala ambalo Tumekuwa tukilifuatilia. Hii ni taarifa ndefu kidogo. Wakati namalizia anasema kwetu sisi mbali na kuthamini uwepo wa mashabiki uwanjani, tunalazimika kama klabu kuheshimu kanuni na taratibu zinazoendesha mashindano haya ambayo sisi ni washiriki na wanachama. Asanteni na kila laheri kwetu kuelekea mchezo wetu. Hiyo ndio taarifa kama ambavyo nimeisoma kutoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Wananchi, zungumzia Yanga, ambayo wameweza kuweza kuitoa taarifa hiyo na kuweza kueleza, kwa sababu wengi walikuwa wakiuliza kwamba kama walifahamu fika kwamba hakutakuwa na mashabiki au mashabiki hawataruhusiwa kuweza kuingia uwanjani, kwa nini walitangaza bei za viingilio? Hicho ndio kilikuwa kinaulizwa, ama hayo ndo mengi watu walikuwa wakihoji kwamba imekuwaje, ni kama kuweza kuwachanganya mashabiki kwamba viingilio hivi hapa, alafu baadaye inakuja inatoka taarifa kwamba mashabiki hawataruhusiwa kuweza kuingia kwenye mchezo na wataufuatilia mchezo kupitia kwenye runinga zao majumbani. Kwa hiyo hapo ndo kulikuwa kuna mkanganyiko na wengi walikuwa wakihoji kuhusiana na hilo. Kwa hiyo nafikiri msawazo umepatikana sasa, wameweza kuweza kusawazisha uongozi wa klabu ya soka ya Wananchi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Kwa hiyo mchezo utapigwa leo bila ya mashabiki, na imani kubwa ni kwamba wamepania au wana imani kwamba wanaenda kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo, na hii ni kutokana na maandalizi kwa mujibu wa taarifa kwamba maandalizi ambayo wameyafanya yamekidhi vigezo, yamekidhi viwango vyao kwa ajili ya kuweza kushindana au tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kushindana. Wanavyotazama kikosi cha Yanga, licha ya kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wanatajwa, hasa wale ambao wamesajiliwa kimataifa kwamba hawatoshiriki kwenye mchezo kwa sababu ya ITC zao zile, masuala ya utambulisho wa mchezaji au uhamisho wa mchezaji kutoka kwenye ligi nyingine kuelekea kwenye ligi nyingine, international transfer zinaitwa hivyo. Kwa hiyo bado imekuwa ni changamoto, ila wenyewe wanasema kwamba wanashughulikia ili kuweza kukamilisha ama kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji hao basi wanapata hivyo vibali. Unaitazamaje timu ya Wananchi? Unaionaje? Unafikiri yale yanayozungumzwa yaliyomo yamo? Imani yako iko vipi? Tuandikie pia maoni yako hapo, nitakuwa nikipitia kwa kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata muda, ila kubwa ni mchezo wa leo. Rivers United watakuwa wageni mbele ya wenyeji Young Africans, timu ya Wananchi, mchezo wa kimataifa hatua ya awali. Jiunge kwa kusubscribe, taangalia mambo yakienda vizuri, basi mchezo huu utaufuatilia mubashara kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.